Jambo lingine nilotaka kuzungumza na nyinyi leo asubuhi ya leo tena niwashirikishe. Jambo la tatu katika mambo yale ambayo unatakiwa yazingatie ili uone nguvu za Mungu. Tamani kuona kwamba unamhitaji mtu mwingine. Yaani usijifikirie wewe kwamba wewe unajitosheleza. Kila mmoja tunahitaji masaidiano katika utumishi wetu, katika utumishi wetu, katika maisha yetu ya wokovu tunahitaji kusaidiana. Hakuna mtu ataperform kila kitu peke yake. Hakuna, hatuwezi kufanikiwa tukiwa peke yetu. Tunawahitaji watu wengine. Tunamhitaji mchungaji, mchungaji anahitaji wazee wa kanisa, wazee wa kanisa wanahitaji washirika, washirika wanahitaji mchungaji. Yaani tunamhitaji, tunawahitaji watu wengine. Tunahitaji, tukitaka kanisa liwe hapa tuburudike na sifa vizuri, tunahitaji waimbaji. Lakini waimbaji ili waimbe vizuri, tunahitaji wapiga muziki. Akipiga muziki apige vizuri, mtu fundi wa mitambo akiseti muziki hapo ukae vizuri. Ndio utaona kwamba katikati ya miungu hakuna Mungu utaona kila mtu anaanza kama wewe. Maana mpiga kinanda ana kisokola kweli kweli, anakipiga mpaka anajisikia raha, anapiga anapiga, yule mpiga gitana anapiga. Yaani vile ambavyo tunahitajiana ili mambo yaweze kwenda ndani ya kanisa, tunahitajiana. Hauwezi kufanya kila kitu peke yako. Mwalimu anahitaji mwanafunzi, mwanafunzi anamhitaji mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ya mtu yeyote, nyuma yake, pembeni yake, upande wa pili kuna mwingine anayemsaidia kwenda mbele. Hatuwezi kufanikiwa tukiwa peke yetu. Wokovu wako peke yako hautauweza. Hatutaweza. Kuwa mchungaji tu, mimi ni mchungaji nimekaa tu kwenye kanisa changu hapo bila kutoka, sitaweza. Mwingine hata haingii, simruhusu mwingine kuingia wala sitaki kujifunza kwa mwingine, sitaweza. Unalielewa yai? Kuku akisha litaga lile yai, lichukue liweke pale, lisikutane na kuku tena. Ndio yai la kuku tapasuka, tapasuka, kaliweke pale, alafu kalichukue baada ya miezi mitatu, utalikuta likoje? Utalielewa tu kwamba hili yai limekuwaje. Hata liatamiwe miaka miwili halitatoa mazao. Ukijitahidi kuwa mtu wa kukaa peke yako, mimi sitaki watu wengine, tunahitajiana ili ufanikiwe, uone matokeo, nguvu za Mungu, uone Mungu anatenda kitu ndani ya maisha yako. Tunahitajiana, unamhitaji mtu mwingine. Korinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 mpaka 26, Biblia inazungumza juu ya viungo katika mwili. Anazungumzia viungo katika mwili. Andika tio, anazungumzia viungo katika mwili. Anasema mwili wote ukiwa kichwa, kuwapi sasa miguu? Na miguu haiwezi kusema mimi sikuhitaji wewe kichwa, eti kwa sababu yenyewe ni miguu. Haiwezekani. Viungo ili mwili uonekane, ili kanisa lionekane ni kanisa linaloenda mbele, ni lazima liwe na viungo vilivyo hai. Nilikuahidi siku moja Mungu atanipa neema. Nitakuja kuzungumza hapa habari ya vyombo vya madhabahu. Nitakuja kuzungumza siku moja. Na nimeweka ahadi, nimeweka deni. Deni. Siku moja nitakuja hapa nitazungumza vyombo vya madhabahu. Siku najifunza haya mambo nikaa nashangaa sana. Tunahitajiana, haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani, wewe ni wa thamani kwangu. Wewe kuifikiria kucha, kucha hautaihitaji wakati hauna shida ya kuitumia hiyo kucha. Leo asubuhi nilipoamka asubuhi nikaanza kufanya kazi zingine, au kucha ukanikata, nikachukua wembe nikaukata. Baada ya kutoka kidogo, nilipotoka katika shughuli hizo, kimbao kikanichoma hapa, kimwiba kama kikanichoma hivi, nataka nitoe kucha, naipata hapa kati nimeshaikata. Tunahitajiana ndani ya kanisa la Mungu, viungo mbalimbali ndani ya nyumba ya Mungu tunahitajiana ili uweze kuona matokeo ya nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Wewe unamhitaji mtu mwingine, sio kwamba wewe utajitosheleza. Unahitaji kushauriwa namna ya kuimba, unahitaji kushauriwa namna ya kuhubiri, unahitaji kushauriwa namna ya kuendelea na wokovu wako, unahitaji kushauriwa, unahitaji kulelewa, unahitaji malezi, unahitaji kuelekezwa. Hauwezi kufanikiwa wewe peke yako. Mama mwenyekiti wa kitaifa wa kimataifa hawezi fanikiwa. Unaona alichosema? Sasa mimi sijui kuongea Kiingereza wala kuandika.
Nitakachokifanya, Mungu ameniwekea kiungo katikati. Mimi nitasema na katibu, katibu atasema na mwenyekiti wangu, mwenyekiti wangu atasema na katibu, katibu atasema na mimi. Kwa nini? Maana yake wanahitajiana, ili kwamba waone wanaenda sawa sawa, ili kwamba waonekane wanahitajiana. Lazima kingine kisiwe hakiwezi kitu kingine, kingine kinaweza jambo lingine. Unaelewa ninachozungumza? Hatuwezi kuyaweza mambo yote. Sisi tu viungo katika mwili wa Kristo, tunahitajiana. Bwana Yesu asifiwe. Muangalie mwenzako, mbele, ninakuhitaji sana. Simwangalie usoni, mwambie ninakuhitaji sana. Hata kama umpendi mwambie nakuhitaji sana. Mimi najua makanisa yetu ya kilokole wakati hata tusalimiani, hata pale tunapeana mikono, peana mikono ya baraka. Isichoke. Najua duniani ndio unakoishi, mimi siishi mbinguni, naishi duniani. Haya maisha yapo. Na watu wanaona wanafurahiana, wanachekeana, he he, wanakenuana meno. Sio wanacheka, wanakenuliana meno, he, basi. Lakini sikiliza, tunahitajiana, hata haijalishi kwamba yeye alikukorofi namna gani. Lakini pia mimi nawahitaji na wale wenye kunikorofi, ili kwamba nijifunze kwamba duniani kuna watu wakorofi. Ninawahitaji watu wa kunifurahisha, siwahitaji watu wa kunifurahisha kila siku, wa kunipongeza kila siku. Ninawahitaji na wenye kunikosoa. Nataka watu kunikosoa, ninawahitaji. Hao ni viungo katika mwili wa Kristo wa kunikosoa kama hii suruali uliyovaa leo bwana imekukaa vibaya. Ndio sasa nivaje? Na ananifundisha kavu, kivaa hii, kivaa hii itakuwa safi. Lazima wawepo wenye kunikosesha. Hatuwezi kufanikiwa kama hatujakosea. Lakini kosea tunahitaji nini? Tunahitaji watu kuturekebisha. Si ndio? Siku moja nikapewa mtihani nikiwa darasa la 3. Na ukumbuka ule mwaka. Na babangu alinichapa sana viboko. Akaandika hivi. Maja kuchagua. Ng'ombe hula dash A mawe, B majani, C njegere, C ugali. Hivyo nafikiri ng'ombe atakuwa anakula nini? Atakuwa anakula nini? Ugali. Si ndio ninachokula na mimi? Kwa hiyo nikaandika ugali. Mwalimu akanikosesha. Nililia sana. Unanikosesha ugali? Nikarudi nyumbani, baba akanichapa sana. Alivyonichapa akaniambia, sikiliza. Kamleta, kulikuwa na mbuzi pale nyumbani. Akasema, unapotoa mbuzi hapa huwa unaenda kuwapa ugali pale. Ndio. Nikasema, ala. Sasa nimekosaje hii? Tunahitajiana. Nataka kuna jambo ndogo linakusumbua. Jambo fulani linakusumbua, nifanyeje, nifanyeje? Unamhitaji mtu mwingine anakuelekeza kirahisi, unasema ala, kumbe ni hapa. Tunahitajiana maisha ya wokovu. Hata mimi mchungaji nakuhitaji wewe, nahitaji ushauri wako. Wazee wa kanisa wanahitaji ushauri wako, washirika wanahitaji ushauri wako. Haijalishi ni kwa kiasi gani. Mama anahitaji ushauri. Akitaka kuhubiri Kiingereza hapa, atasimama hapa atasema, naomba mtu anayejua kutafsiri Kiingereza aje asimame hapa mbele yangu, nataka kuhubiri Injili hapa, nataka niwahubirie hapa wa Kanaani hawa wamekuja hapa. Atasema haleluya, atasema haleluya. Hapo anasema Yesu ni Bwana. Yule mtafsiri akasema, nimesema Yesu ni Bwana. Akasema hapo ndipo Yesu ni Bwana ndo napatafuta sasa. Maana yake anamhitaji mtu mwingine mwenye uwezo wa kuzungumza ile lugha. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitajiana. Jambo la nne. Hiyo haina pointi nyingine, ni hiyo tu moja inatosha. Jambo la nne, ili kuona nguvu za Mungu katika maisha yako, imarisha imani yako kwa Mungu kwa kila hatua yako unayoiendea. Imarisha imani yako kwa Mungu. Imarisha imani yako kwa hii neno nataka niongeze. Imarisha imani yako kwa, yani kila unataka kuliendea mbele yako, usitangulize akili zako na uzoefu wako, tanguliza Mungu. Imarisha imani yako kwa Mungu kila hatua yako unayoiendea. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29.
Biblia inasema, basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, 30.
29 tu. Soma tena.
Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, yani walikuwa wametishwa, wamepewa maneno magumu, maneno ya kwamba kuanzia sasa mseme habari za huyu Yesu kwa jina hili tena msihubiri. Wakaenda wakaomba, akasema, Yesu, waangalie watumishi wako sasa, tujaze hizo nguvu. Tunataka kuonyesha hizo nguvu zilizoko ndani yetu, ambazo wiki nzima tulikuwa tukijifunza habari za Roho Mtakatifu, ambayo tumejifunza tukanena mahali hapa. Tunataka Mungu tusaidie, tupe nguvu ya kuendelea kusema. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, nataka kuendelea kuimarisha imani yangu. Kila hatua unataka kuiendea, tanguliza imani yako kwa Mungu, kwamba Mungu ananiwezesha, Mungu atanifanyia. Unatafuta kazi, wewe mwambie Mungu tu, Bwana Mungu wangu, Bwana wangu, mimi naitafuta kazi, nahitaji Bwana unisaidie. Wewe mpe Mungu nafasi katika kila jambo unataka kuliendea, nenda kwa imani. Mzee wangu Jonas atakuwa anakumbuka. Mtumishi mmoja wa Mungu alikuja pale kufanya semina kwetu. Tulikuwa pale Makole, alikuwa anatoka Kenya, alikuwa Robert Lubale. Alisema wakati wa ujana wao, wakati wako kwenye uinjilisti, wakatoka kwa ajili ya uinjilisti. Wakutana na baba mmoja ambaye mguu wake umevunjika, amemfunga POP. Anatembelea magongo. Wakamhubiria habari za Yesu. Wakasema Yesu anaweza kuponya mguu wako sasa hivi. Je, mzee uko tayari? Akasema sawa. Wakakaa. Kabla hawajamuombea wakakata lile POP kwanza, akatupa huko. Alafu wakaomba, walipokata wamemaliza wakaomba, wakamwacha pale wakaondoka zao. Sasa, mbona mmeniacha? Wakasema sio sisi tunaoponya, ila ni Yesu ndiye anayeponya. Sisi kazi yetu tumemaliza. Kama hajakuponya muulize yeye. Haleluya. Nisikilize, imarisha imani yako kwa Mungu. Wewe usiangalie unachokifanya. Usianze kuweka boksi lako la mashaka likaanza kufanya kazi. Achana na mambo ya boksi lako la mashaka shaka hilo. Wewe ruhusu neno la Mungu linavyosema. Wewe anza kupiga hatua. Wewe imarisha tu imani yako kwa Mungu, piga hatua kuelekea mbele. Na wakaondoka. Neno mzee akasema hawa watoto wananichezea. Sasa kainuka akaanza kuwafukuza, anakimbia. Tindi akaenda anakimbia, kitu kikamuuliza, unafanyaje? Akanawafukuza watoto, kwa nini wamenikata POP langu hapo wameniacha hapa wakati mguu wangu umevunjika? Akasema kama mguu ungekuwa unavunjika ungekuwa unakimbia. Akasema kweli nimepona. Kwa hiyo akabadilisha step ya kuwakimbiza, ila sasa akawa anawakimbiza ili awaambie jamani asanteni. Na wale vijana akasema hapa sasa haiwezekani. Wakakimbilia mpaka kwa mchungaji. Walipoingia kwa mchungaji ndani, umeingia. Na vipi? Huyu mtu anatukimbiza. Ambia eti vipi mbona unawakimbiza? Anasema mimi nawakimbiza kwa sababu alinikuta akanihubiria habari za Yesu na wakakata POP langu wakaniacha. Sasa nikaanza kuwakimbiza ili kwamba kwa nini wameniacha? Lakini sasa nikagundua nimepona, Yesu ameniponya. Wakati haleluya Yesu anaponya. Imarisha imani yako, piga hatua, usianze kuangalia angalia, siji itakuwaje, siji itakuwaje. Mtendaji sio wewe, anayetenda ni Yesu Kristo. Wewe imarisha imani yako, piga hatua kuendelea mbele, usiendelee kuangalia, usiendelee kusubiri subiri. Unaangalia kinini? Wewe piga hatua, kile Yesu amesema wewe fanya. Wewe fanya. Imarisha imani yako kwa Mungu. Luka sura ya 17 mstari wa 9. Luka sura ya 17 mstari wa 9. Oh. Waajabu sana Mungu huyo.
Biblia inasema, je, atampa asante mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa?
17, Luka 17 mstari wa 9.
Na 10.
Mstari huyo tunatosha.
Sawa.
Nikupe kisa, unaweza kusoma baadaye kisa hicho. Yesu alikuwa anazungumza juu ya mtumwa na bwana wake. Anasema, je, mtumwa ataambiwa asante na bwana wake kwamba asante, umenisaidia kunitengea chakula na umelisha mifugo yangu? Mtumwa anasema, wangapi wadada wa kazi? Huyo mmoja. Nyosha mikono ni alafu leo ni kazi kweli. Hivi mmewahi kumwambia dada wa kazi amefanya kazi, amefanya kazi, pole, asante sana kwa kunisaidia kazi zote hizi?
Kwa huku kanisani ndiyo. Kwenye uhalisia tunaujua sisi wenyewe. Mtumwa akifanya kazi hastahili na hana haki ya kudai kuambiwa asante, marufuku. Yaani mwalimu wa shule umeenda pale 7 mara 7 20. Mwanafunzi amefaulu, hana sababu ya kuambia asante. Si ulikuwa unapata mshahara? Nazungumza kitu gani? Wewe fanya ulio wajibu wako. Yeye Mungu, yeye Bwana wako ndo anajua namna ya kukupa asante, na unawezekana ukataka asante ya kuambiwa asante, kumbe mwenzako anakuandalia kukununulia gari kabisa. Wewe unataka uone Mungu amekwambia asante kwa sababu umetoa sadaka. Unataka mchungaji aje akwambie nyumbani kwako asante sana kwa ule mchango, asante sana kwa mchango, kwa kweli Mungu akubariki sana. Hatusemi hivyo, na mimi sisemi. Maana huo ulikuwa ni wajibu wako kumtolea Mungu wako. Na kama ulikuwa unatolea nyumbani kwangu, ungekuja kunisaidia. Mimi nakaa nyumba ya kupanga, tunajenga. Washirika wa kanisa tuelewe hivi, hatuwatumikii wachungaji, tunamtumikia Mungu aliye hai. Na huko ndiko tunakotakiwa tuthubutu kuonyesha viwango vyetu vya kumtumikia, na bila kumdai chochote. Bila kumdai chochote. Na hasemi asante. Asema hivi, ukinitumikia baba yangu atakuheshimu. Wapenzi, kama kuna kazi ngumu, kazi ya kuwa mchungaji. Kazi ya uchungaji ni kazi ngumu sana. Sio uchungaji huu wa kisasa. Huu wa kisasa ambao tuna watu wanatafuta, wanafanya biashara zao na kufanya mambo mengine. Waulize hapo. Wanatoka kwa mguu Dodoma mjini, wanaenda Mlali kwenye mkutano. Kwato tu. Mimi nilienda na basikeli kutoka Chalinze na basikeli paka Mlali. Hata maji kunywa nilikuwa nashindwa kumeza. Yaani nina njaa, nina kiu, lakini siwezi kumeza maji. Yaani nimetoa tu macho namna hii. Nawaza na safari ya kurudi bado, naambia safari ya kurudi bado. Hatuhitaji kudai chochote. Tunahitaji kuona nini? Imarisha imani yako kwa Mungu kwanza. Wewe kea tu kwamba ninamtumikia Bwana, ninawekeza kwa Bwana, ninatoa kwa Bwana, ninafanya haya kwa Bwana. Haijalishi watu wananiambia asante au wasiniambie asante. Mimi nafanya kwa Bwana, mimi nafanya kwa Bwana, ninafunga na kuomba kwa Bwana, ninamtolea mimi Bwana, ninaenda kanisani kwa ajili ya Bwana. Sihitaji kuambiwa asante. Mimi nafanya tu kwa Bwana. Nimempa huyu Biblia ya bure asante. Aliambia asante, asiniambia asante. Mimi nimesikia Mungu ananiambia nifanye jambo. Mimi sitaki kusikia asante ya mtu mwingine, ila nataka nifanye lile ambalo ni kusudi la Mungu ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utaona baraka za Mungu zinashuka. Utasikia unaanza kuimba nimenyeshewa na mvua ya baraka, ameniambia. Unataka niwe mwana kwaya yako? Mimi sitaki kwaya. Nitakuwa nakupigia base. Hiyo uelewe. Huyu mtumwa anasema, je, bwana wake atamwambia asante? Watu wengi wanatafuta kusifiwa, wamefanya kitu mpaka waambiwe wala hakunishukuru. Mshirika mmoja alihamaga kanisani, hakushukuriwa. Alitoa shilingi ngapi? 10,000. Alitoaga mchango 10,000. Tulikuwa tunanunua viti. Tunasema tununue viti vya plastiki kama hivi hapa, jamani kila mtu achangie. Wakati huo washirika wengi walikuwa wamenunua viti vingine zaidi ya viwili, wamenunua vitatu, wamenunua na wametoa michango mikubwa. Yeye akaja siku hiyo, kama ndugu yangu pale mwenye tai kama ya kwangu hapa, akaja siku hiyo, na mimi nitatoa shilingi 10,000.
Alafu kanisa wote hawakupiga hata makofi. Nikasema asante Yesu, asipige hata mtu mmoja makofi. Kwa huyu mtu hata mtu mmoja asipige makofi, kwa sababu kiwango chake cha kutoa shilingi 10,000 sio. Alitakiwa atoe hata 100,000. Amemwona Mungu wa 10,000. Hawampigi. Sijajua sisi itokea nini. Washirika akahama kanisa. Ahame kwa sababu anataka watumikie watu, mimi nataka kumtumikia Mungu. Imarisha imani yako, kila unalolifanya lifanye kwa ajili ya Bwana. Unataka kutuvalia suti kanisani? Vaa kwa ajili ya Bwana. Jambo la tano, usiruhusu kitu chochote kukuondoa kwenye lengo na nafasi yako. Usiruhusu kitu chochote kukuondoa kwenye lengo lako na hiyo nafasi ulionayo sasa. Oje, unajua unaweza kuwa na lengo halafu una nafasi, lakini unakuwa na lengo na una nafasi. Okay. Leo nitakutolea mfano kwa sababu nina mama mmoja tu hapa duniani na wewe ndio umebaki. Sasa huyu ni mama yangu, tumetoka naye mbali sana. Mama sasa ni mwenyekiti wa kina mama WIHA Taifa. Sawa? Ana nafasi. Ni nafasi ya kuwa mwenyekiti, ni nafasi. Unaweka maono, malengo ya mimi nikiwa mwenyekiti takiwa kifanyike hiki na hiki na hiki. Ukishaweka hivyo, sisi akina Masinga tunaanza kuja. Utaweza, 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 utaweza. Usiruhusu kelele zozote, ukimya wowote, jambo lolote kukuondoa kwenye kusudi, kwenye lengo lako na nafasi yako. Usiruhusu kitu chochote, iwe mke wako, iwe mjomba wako, iwe mchungaji wako, iwe askofu wako, iwe nani, iwe rais wa nchi, akuondoe kwenye lengo na kwenye nafasi yako. Nilimkuta mama mmoja kwenye ndoa yake, yaani mahali pake amemweka mtoto. Jambo ngoja nimuulize mwanangu, sije hata baba anasema hivi sasa, umemuuliza na nani? Na Sofia. Sasa Sofia nani tena? Wewe ndio mke wangu. Aliharibu ndoa yake. Rumi sura ya 8 mstari wa 37 hadi 39. Linda, tunza, tunza malengo yako. Una malengo ya kufanya biashara, hii biashara haiwezekani. Mtu yeyote asikuondoe. Anaanza kukuondoa, anaanza kukuzodoa, anakuzodoa kwa wewe. Kama wewe wakisema watumishi wa Mungu wakisema na wewe utasimama. Siku ya kwanza nilikuja hapa niliambia hivi. Siku mara ya kwanza nimeenda kwenye kikao cha wachungaji. Ndio nimeanza uchungaji mwaka 90. Nimeanza uchungaji mwaka 95 hiyo nimeenda kwenye kikao. Natafuta hapa labda mbaya mbaya siioni. Wote mmepiga labda nzuri. Ilikuwa na malaba fulani ilikuwa ya plastiki meupe hivi. Sasa limekatika kwa hapa. Limetoboka tu kabisa na huku limetoboka. Na huku nyuma nako basi tu hivi. Na suruali yangu ina plastiki huku wiki na mpira. Na sweta yangu fulani. Na siwezi kuisahau kwa sababu naikumbuka. Siniwahi kuvaa. Nimekwenda pale. Akaja mkuu mmoja wa dini. Yupo mpaka leo. Hivi wewe nao umekuja hapa kwa ajili ya nini? Sasa kwenye kikao cha wachungaji. Akasema na wewe nawe ni mchungaji? Nikasema eh. Akasema Mungu ana kazi. Usiruhusu sauti yoyote, usiruhusu maneno yote, usiruhusu dharau yoyote, usiruhusu kwenye masikio yako. Wewe ng'ang'ana tu, ng'ang'ana kwenye lengo na kusudi.
Nikasema haleluya, Mungu kweli ana kazi. Najua na mimi Mungu wakati unitoe mahali hapa mimi nivae suti siku moja, nivae na tai kama yeye. E Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie. Nikasema asante Bwana, umenipa somo lingine leo kwamba kweli una kazi, una kazi ya kunitoa chini mpaka juu. E Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie, mpaka hapa nipo hapa sasa hivi. Mungu yuko kazini. Mwangalie mwenzako, Mungu yuko kazini. Unasikiliza wanadamu? Mwanadamu nafikiri anapenda wewe uvae vizuri. Eti una kitanda kizuri cha godoro lenyewe, mimi ya kwangu sita, wewe kwako moja tu ndio unalalia. Hapo na kitanda cha utakakogeukia kokote tu sawa. Unafikiri anafurahia? Anawaza kama ukifa kesho umpe yeye. Ndio maana mahubiri ya kusema kwamba oh, utabarikiwa, utapata nyumba, utapata. Mmoja akasema hivi, hivi nyumba kuna mtu amesahau. Fanya kazi kwa bidii. Tumia akili, weka imani yako kwa Mungu. Simama na malengo yako. Tanguliza imani yako kwa Mungu. Naamini kwamba Mungu utanifanyia jambo hili. Nafanya kazi zangu kwa mikono kwa bidii. Nitauza maandazi. Baada ya kuuza maandazi miaka miwili mitatu, nataka kuanzisha hoteli. Kwa jina la Yesu Kristo. Nipe ploti e Bwana. Nipe ploti e Bwana. Nipe ploti e Bwana. Nataka kuwa na hoteli. Nataka kuwa na hoteli. Na siku moja utaiona hoteli imekuja. Weka imani yako. Weka, weka, weka malengo. Usiwe mtu wa kuchoka. Mbona umechoka mapema? Unataka kuwa rais? Endelea kuamini. Kwani wamekuwa marais wenyewe wana nini? Kwani amekuwa mwenyekiti wa kina mama nchi nne ana nini? Hata mimi naweza kuwa. Hata wewe inawezekana kama Mungu amefungua lango kwenye madhabahu hii, inawezekana mmoja wetu katika nyinyi mlioko mahali hapa, mmoja atakuwa nafasi hii. Nawaambieni kaeni kwa utulivu tu kwa Bwana.
Kuja kwenye siku yake.